Viongozi ambao wamepewa dhamana ya kutumikia wananchi wametakiwa kufanya kazi na kusimamia miradi ya kimaendeleo kwa uaminifu badala ya kujihusisha na ubadhirifu wa fedha na kujenga miradi isiyo na ubora.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, wakati akizungumza na wanachama wa chama hicho na wananchi wa halmashauri ya mji wa Makambako katika mkutano ambao umefanyika stendi ya zamani, ambapo amesema baadhi ya viongozi na wakandarasi licha ya kupewa miradi ya serikali wamekuwa wakitekeleza miradi hiyo chini ya kiwango na kuisababishia serikali hasara.
Lakini pia niwaombe vyombo vyote vya serikali vinavyohusika na hela ya umma vihakikishe fedha yote inayopatikana inatumika vizuri kwa kuzingatia matumizi halali na kuhakikisha vitu vinavyotengenezwa vinakuwa na ubora unayostahili. Na katika nafasi hii niseme sio tu kusubiri kukamata walioiba, lazima tuzuie kuiba. Tuzuie wezi wa mali ya umma, tuzuie ubadhirifu, tuzuie wala rushwa, na hizi kazi lazima zifanywe na vyombo vyetu.
Dr. Nchimbi amewataka viongozi hao kutojihusisha na vitendo vya wizi na rushwa ili kuhakikisha taifa linafikia malengo yake ya kusogeza na kuboresha huduma za kijamii kwa wananchi.
Nasema na vyombo vingine vya serikali ikiwemo TAKUKURU vihakikishe miradi mikubwa ya maendeleo vinaifuatilia toka inaanza kuhakikisha kwamba hakuna fedha ya umma inaibiwa. Fedha ya umma itumike vizuri. Na la pili, kwa wananchi na viongozi wote, kila mtu ajue anao wajibu kwa taifa, kwa sababu siku moja historia itaandikwa. Siku moja historia itaandikwa. Siku moja wakati haupo watu watazungumza habari zako.
Aidha, Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Amos Makalla amewataka wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kutenga muda wa kusubiri kero za wananchi badala ya kusubiri mkutano wa viongozi wa kitaifa.
Niwaombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wanafanya kazi ya kusikiliza kero. Tuongeze kasi ya kusikiliza kero kwa wananchi. Itangazwe siku maalum kwamba siku hii tutasikiliza kero, na wananchi niwaombe, msisubiri viongozi wa kitaifa. Utatuzi wa kero zenu nyingi tunazozisikia zinaishia katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, zinaishia kwenye kata, kwenye kijiji. Kwa hiyo wakati tukiacha mashauri yaliyoko mahakamani, tuongeze kasi ya kuwasaidia wanyonge ambao mashauri yao hayajaenda mahakamani, tuweze kuyasikiliza. CCM oye!
Awali akizungumza, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amemhakikishia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwa hakutakuwa na upotevu wa fedha za serikali, huku mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle akiomba barabara ya Lupembe ianze kujengwa ili kuondoa adha ya changamoto ya usafiri kwa wananchi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa miaka 3 Mheshimiwa Rais ameleta pesa hapa bilioni 900. Bilioni 900 zimefanya kazi kubwa kwenye sekta zote za kijamii. Mheshimiwa Rais amegusa kila kada. Amewagusa kina mama kwenye kutua ndoo kichwani, japokuwa najua na wanaume wanabeba maji. Mheshimiwa Rais amegusa sekta ya afya, sio tu kwenye majengo, sio tu kwenye vifaa tiba, hata kwenye ajira.
Rais ametoa maelekezo kwamba wasaidizi wake waanze kujenga barabara ya lami toka pale Kibena kuelekea Maleke. Rais alishatoa maelekezo. Tunakuomba wewe katibu mkuu, msimamizi wa ilani ya CCM, barabara ya Lupembe ipo ukurasa wa 11 wa ilani. Tunaomba ianze kujengwa, wananchi wa Lupembe watembee kwenye lami. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Nao baadhi ya wananchi mjini Makambako, Catherine Haule na Jimson Sanga, wameitaka serikali kushughulikia migogoro ya ardhi iliyopo ikiwemo mtaa wa Magongo na kukabiliana na vitendo vya uhalifu.
Sasa kero inayokuja mheshimiwa, yale maeneo yaliyobaki baada ya kutenga hospitali na shule ni maeneo ya sisi wamiliki tangu mababu, hayapimwi mpaka leo. Tunashindwa kuelewa ni kwa nini.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, Mimi ni Elasto Kikwara, Upendo TV.